Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo mawili matatu ambayo ningetamani kukujuza mapema na sitachukua muda mrefu sana, lakini ningetamani unisikilize vizuri na huenda utakuja kuelewa mbeleni. Moja, nataka ufahamu kwamba Mungu alipotuumba hapa duniani hajawahi kukusudia kuwepo na dini. Hajawahi kukusudia kuwepo na dini. Ndio maana amesema kwenye Yakobo 1:27 kwamba dini iliyo safi na ya kumpendeza Mungu ni hii, ni kuwatizama yatima na wajane na kujiepusha na dunia pasipo na mawaa. Hiyo ina maana kwamba Mungu alikuwa hajalenga denomination zetu hizi ambazo zinaendelea, Methodiste, Katholike, sijui Nazareni na vitu vingine kadha wa kadha. Na niwaambie, kama Ukristo unakosa kuwa na thamani, kama Ukristo unakuwa ni moja kati ya dini zinazoonekana ni za hovyo, na ni kwa sababu ya vitu hivi ambavyo tumeletewa letewa. Na nikwambie, wokovu ni kitu cha tofauti sana, na Mungu alitamani kuokoa watu kutoka dhambini, wala sio kuwaokoa watu kuwatoa dhambini alafu kuwafanya kuwa watumwa wa dini. Leo watu wengi wanafanya kazi kwa ajili ya dini zao, wala sio kwa sababu ya Kristo. Wanafanya matakwa ya dini zao. Kinachoitwa leo theolojia, asilimia kubwa ni doctrine ama taratibu za dini fulani. Mimi nikwambie, kama hizi dini ambazo tuko nazo wangekuwa na kusudi ambalo Bwana alikusudia na wahakikishia, duniani pangekuwa pameshajaa watakatifu. Na kwa sababu hiyo nikwambie kwamba wokoka wokovu wa kwenye Biblia, okoka wokovu ambao Mungu alikutaka uwe nao. Wokovu wa kwenye Biblia ulikutaka tu uwe mwema. Wokovu wa kwenye Biblia ulikutaka tu uishi maisha matakatifu. Ndio maana akina Elia hawakuwa na dini yoyote, yani akina Samueli walikuwa tu ni manabii watoa mwongozo, ila hawakuwa na kinachoitwa dini, lakini walimwabudu Mungu na ndio walitenda makuu. Leo hii zimeletwa dini, hata tu kuponya ugonjwa inakuwa ni kazi ngumu hivi. Kanisa limekauka kwa sababu kanisa limeaminishwa Mungu amekaa kwenye vyeti. Ndio maana watu wengi tunapambana ili tupate vyeti kuliko kutafuta nguvu ya Mungu, kuliko kutafuta nguvu ya Mungu. Watu hawako tayari kutafuta nguvu ya Mungu, ila wanatafuta vyeti. Mimi nikwambie kwamba yapo maisha ambayo tulitakiwa sisi kuyaishi, na baada ya kuyaishi maisha hayo yatupelekee kuwa wema, na hayo maisha mema hayo ndiyo maisha ambayo Kristo aliyataka watu wote wanaomcha wawe nayo. Leo hii watu wanaotoka vyuoni huko, mmekuja huko na kiburi tu. Ah, mimi nimesha graduate. Ah, mimi nimepata hivi. Ah, mimi niko hivi. Baadaye wewe kuwa hivyo. Okay. What next? Baadaye umefanya nini? Baadaye unaishije? Baadaye unawasaidia watu kwa namna gani? Baadaye unayaonaje mateso ya watu wengine? Kwa sababu Mungu ni huruma. Mungu hataki kuona watu wanaumia. Yeye mwenyewe amesema kwa maana Mungu hataki kuwaumiza watu. Kwa hiyo kama Mungu hataki kuwaumiza watu, wewe kama mtu wa Mungu pia huwezi ukataka watu waumie. Lakini leo watu wengi ambao wamepata vyeti huko na vyuo, wamepata nani sijui manafasi, ndo ambao wanapiga hela, ndo ambao wako tayari kuona watu wengine wanaumia, hawako tayari kutatua tatizo kwa sababu ya ugumu uliopo. Mpaka injili imewekwa kwenye vitu fulani vya hovyo, asema injili hekima, ndio namna gani ya kuzungumza. Mimi nikwambie, sisi tumeachana na wokovu, tumekuwa wapambe na watumwa wa dini zetu, na ndio maana hata injili ambazo zinakuwa zikihubiriwa ni injili tu fulani nyepesi mahali hivi, nyepesi kabisa. Yaani unasikiliza injili unasema hii ni nyepesi, haimtoi mtu yeyote dhambini.
Kuokoka ni kutoka katika hatari. Kuokoka sio kujiunga na dini. Kuokoka sio kuwa na cheti. Kuokoka sio kuvaa kola. Wengi wamevaa kola zimeishia kuwafanya kuwa wanadamu wa hovyo na kuaibika sana. Ukristo ni zaidi ya kola. Ukristo ni zaidi ya cheo chochote. Ukristo ni maisha ya Kristo. Ni maisha masafi utayoweza kuanza kuyaishi baada ya kumpokea huyo. Hivyo usijisikie comfortable kwa sababu umeitwa Mkristo wa dini fulani. Wengi wetu tunakuwa wanadini, hatui wa Kristo, kwa sababu Ukristo ni maisha. Ukristo sio kidini, sio lidini fulani hivi. Sisi ni Wakristo. Hakuna kuwa Wakristo ni kuyafanya ya Kristo. Sasa wengi wenu mnaoitwa Wakristo ndo wale wale wazinzi, ndo wale wale wezi, ndo wale wale wenye kiburi, ndo wale wale watukanaji, ndo wale wale yani wenye tabia nyingi mbaya. Ila hapo wewe ni Mkristo wa dhehebu fulani mahali. Nikwambie, Ukristo uko juu ya yote hayo. Ukristo ni maisha tu ya Kristo, na ni maisha ambayo unaweza ukayaishi popote. Na kuokoka sio kujiunga na dini, narudia. Kuokoka ni kuwa mwema. Amesema kwamba kumcha Bwana ni kukataa ama ni kuchukia ubaya. Mungu akusaidie uweze kuelewa wokovu ni zaidi ya tunachokuita wokovu. Watu wengi tumetolewa kwa shetani, tumewekwa kuwa wapambe wa dini za wazungu. Lakini wokovu uko juu ya dini zetu. Wokovu uko juu ya hali zozote zile ambazo tunaweza kuzizani kwamba huku ndiko kuokoka. Kuokoka ni kuwa mwema zaidi ya unavyoweza kujua wewe. Kuokoka ni kuwa na huruma na maumivu ya wengine kama Yesu. Yesu dhambi zetu sisi hazikumuhusu chochote, lakini kwa sababu alikuwa na ile roho ya Mungu ndani yake, aliona si kitu yeye kushikamana na ule uhungu, akaja ili kuumia kwa ajili yetu. Akasema katika waraka wa kwanza wa Yohane 3:16, na hili ndilo pendo, kwa maana yeye alijitoa kwa ajili yetu, na imetupasa na sisi kujitoa kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo wewe kama kweli umemwamini Mungu, uwe tayari kuumia kwa sababu ya shida ya mwenzako. Sio tu unamwona mtu anaumizwa pale, mtu amemuonea pale, wewe unakaa kimya, unapigana vita katika ulimwengu wa roho. Hayo ni mapepo ambayo mmeletewa na tafsiri mbovu ambazo mmeletewa. Wakristo wengi, mimi najiulizaga hivi, kwa nini Wakristo wengi hawafi? Ukisoma Waebrania 11 unaona pale imani, watu walivyoteseka, watu walivyokufa. Katika 36 anasema kwamba wengine waliuawa vibaya, walijaribiwa, walitendwa mabaya, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, watu ambao ulimwengu wa kustahili kuwa nao. Ndio majamaa ambao wameenda huko, wanaenda kulipwa kazi zao. Wewe muoga tu ba mdogo, wewe mtu anaumizwa pale, umechangia maumivu ya mtu, alafu safari imewiva ya kwenda mbinguni. Unda ya kwako utakwenda, lakini sio ya Mungu. Mungu ameweka kanuni zake ili situzifuate. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.